Mkuu wa NATO ameiambia BBC kuwa China inapaswa kukabiliana na athari za kuunga mkono vita vya Urusi nchini Ukraine ikiwa haitobadilisha njia zake. Jens Stoltenberg amesema Beijing ilikuwa inajaribu kupata njia zote mbili kwa kuunga mkono juhudi za vita za Urusi, huku pia ikijaribu kudumisha uhusiano na washirika wa Ulaya. Hii haiwezi kufanya kazi kwa muda mrefu, Stoltenberg aliambia BBC News wakati wa ziara yake mjini Washington. Katika mahojiano aliyokuwa na mada mbalimbali, Stoltenberg pia alizungumzia silaha za nyuklia na matumizi ya ulinzi. Maoni yake yanakuja wakati Urusi haionyeshi dalili za kupunguza vita vyake dhidi ya Ukraine. Mkutano wa amani uliofanyika Uswisi mwishoni mwa wiki uliwaona mataifa kadhaa yakiahidi kuunga mkono Kiev, lakini Urusi iliuita kuwa ni kupoteza muda na kusema itakubali mazungumzo ya amani ikiwa tu Ukraine itajisalimisha kimsingi. Alipoulizwa kuhusu nini wanachama wa NATO wanaweza kufanya kuhusu msaada wa China kwa Urusi, Stoltenberg alisema kuna mazungumzo yanayoendelea kuhusu vikwazo vinavyowezekana. Alisema China ilikuwa inashiriki teknolojia nyingi kama vile microelectronics ambazo ni muhimu kwa Urusi kutengeneza makombora, silaha wanazotumia dhidi ya Ukraine. Aliongeza kuwa kwa hatua fulani tunapaswa kuzingatia aina fulani ya gharama za kiuchumi ikiwa China haitabadilisha tabia zao. Beijing tayari iko chini ya vikwazo kadhaa kwa kumuunga mkono Urusi. Mwezi uliopita Marekani ilitangaza vizuizi ambavyo vingelenga takriban makampuni 20 yaliyoko China na Hong Kong. China imetetea biashara yake na Moscow ikisema haiuzi silaha za kuua na inaendesha kwa uangalifu mauzo ya nje ya bidhaa za matumizi mawili mawili kwa mujibu wa sheria na kanuni. Ziara ya Stoltenberg mjini Washington ilikuja wakati Kremlin ikithibitisha kwamba Vladimir Putin atasafiri kwenda Korea Kaskazini Jumanne. Urusi sasa hivi inaungana zaidi na zaidi na viongozi wa kimabavu, Stoltenberg aliambia BBC akizitaja Iran, Beijing na Korea Kaskazini. Alisema kuwa Korea Kaskazini imetuma maganda ya mizinga kwa Urusi na kwa kurudisha, Urusi ilitoa teknolojia ya hali ya juu kwa programu za makombora na nyuklia za Korea Kaskazini. Hivyo Korea Kaskazini inaisaidia Urusi kufanya vita vya uchokozi dhidi ya Ukraine, alisema. Stoltenberg pia alizungumzia maoni aliyoyatoa kwa Telegraph Jumapili ambayo ilionyesha kuwa NATO inaweza kuwa inazingatia kuongeza idadi ya vichwa vya nyuklia vinavyoweza kutumika kama njia ya kuzuia vitisho vinavyoongezeka kutoka Urusi na China. Maoni hayo yalikosolewa kama si chochote bali ni kuongeza mvutano mwingine na msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov. Lakini Stoltenberg alisema ilikuwa ujumbe wa ujumla kwamba NATO ni muungano wa nyuklia na kwamba shambulio lolote kwa mwanachama wa NATO litasababisha majibu kutoka kwa muungano mzima. Kusudi la NATO si kupigana vita, kusudi la hilo ni kuzuia vita, alisema.
Get in the know, come on and get